Ufundi zaidi kwa dakika 90. Tuambie imekuwaje vijana wako wakapoteza bao 1-0 kwenye mchezo wa leo?
Kwanza nishukuru kwa pole, lakini la pili mchezo ulikuwa more tactical. Kwa hiyo sisi tumepoteza, tumefanya kosa la mapema kabisa, kwa hiyo limegharimu timu.
Unadhani shida ni nini kwa vijana wako hadi kupoteza mchezo wa leo?
Tulikosa umakini kwenye mpira ambao umepigwa power play, ulikuwa 1-1 na pongezi kwa striker wa Pamba alidirect mpira sehemu ambayo imemkuta mtu na yuko kwenye sehemu ya 1-1. Kwa hiyo ability ilikuwa nzuri, ametumia ile nafasi, kwa hiyo nimpongeze, lakini all in all maumivu kwangu, tumepoteza mchezo ambaye tulidominate na tulistahili kupata matokeo kwenye mchezo wa leo.
Lakini kile ambacho ulielekeza vijana wako kwenye mchezo wa leo wametekeleza, ingawa mmepoteza.
Of course niwapongeze vijana wangu, wamenisikiliza, ndio maana narudia kusema tumedominate kubwa katika mpira. Ni lazima uhakikishe unakaa na mpira muda mrefu na unacheza mpira. Swala la mengine yanatokea ni makosa ya kibinadamu kama yale, tunayapokea, tunaenda kuyatatua kwenye uwanja wa mazoezi.
Kama kocha, una wazungumziaji wapinzani wako ambao wametoka kukufunga bao 1-0?
Ni timu kama timu zingine, kwa hiyo leo wamepata wao na sisi tutaangalia mechi nyingine.